Uswazi Boy, Uswazi Boy tunawagongea featuring Fazi Hisia, ngoma poa sana kabisa bana. I hope watakuja kufanya video iendelee kabisa bana kusambaa sana mtaani. Anyway, hii ni vibe yetu, vibe kama lote. I'm the once amazing, always amazing Caleb Koyo. Kuna mwanajeshi kwenye line ya simu. Mwanajeshi vipi?
Poa, niko fresh.
Uko fresh? Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mchunguzi Njoroge kutoka jela Nakuru.
Njoroge, niambie.
Unaona?
Umetulia na kina nani? Umetulia na hebu wataje kwa majina bro.
Nimetulia na wenzangu
Wenzako sasa, ukisema wenzako wao ni kina nani sasa?
Akina Eric Towet hapa, Kembo, Zaiga na Jose Mruta hapa hivi na wengi wanaitwa Mary nani Shiro, wako wengi.
No eh? Yeah. Okay. Okay. Nakubali. Nakubali, asante sana. Niko na msanii in the studio MC Shize. Ebu ongea naye kidogo, ebu muulize kitu kuhusu usanii. Yuko kwenye studio, yuko kwenye microphone.
Jambo.
Mambo vipi?
Fresh, niko fresh barida,
Uko fresh? Unasemaje ndugu yangu?
sina mauauo,
Hey, yeah man.
niko BA.
Yeah man. Getu inasemaje bana?
Na jeshi wanasema bana unaachilie ngoma city.
Yeah man, nashukuru sana. Yeah man.
Asante, asante sana. Wewe na mimi daima.
Haya.
Aje. Mwanajeshi mwingine yuko kwenye line. Niaje, ni vipi?
Poa sana Radio Yetu.
Inakuwaje? Naongea na nani?
Iko fresh, iko fresh, naongea na Eli wa Joyland.
Eli wa Joyland eh?
Nimepata ndugu yangu hapo.
Yeah.
Anajiita mchunguzi mwenyewe Njoroge.
Nakubali. Uko na yeye hapa
Yako wako ndani, mimi niko nje.
Eh?
Sasa unajua tunasikiza station hizi, tunaiona tunasikiza station moja.
Nakubali, asante sana bana. Wasalimia watu wa Joyland wote, waambie tuna appreciate support ambao wanapeana kwenye speaker.
Safi safi bro.
Unataka kuitisha ngoma, unataka kuuliza msanii swali?
Mhm. Wacha tuache hapa kazi poa.
Achape tu kazi fiti eh?
Shukran, shukran.
Safi safi.
Wewe na mimi daima.
Safi bro.
Nakubali. Watu wa Joyland wanabonga sana na iko hivyo. Namba za simu ni hizo hizo tu 0707306155 ama 073 4360 120. Bado tunaendelea kabisa bana na Shize ambaye ana represent Big Brand Ministry. Tayari kabisa bana ma exclusive zimetoka kwenye speaker, amesema next year zinakuja kabisa bana project zingine hatari hatari tu stick around. Let's talk about Free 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 Free. Video nzuri by the way. Shout out to Caesar.
Shukran, shukran sana. Yeah man, tulifanya usiku bana, mvua ilitunyeshea lakini tunashukuru Mungu tuliachieve kenye kwa tunataka.
Yeah. Usiku ya saa ngapi bro?
Kitu kutokea saa 1 mpaka saa 4.
Yeah. Hey, 7 p.m.
Yeah man.
mpaka 10, 10, 10 in the night.
Yeah man.
How many locations?
The same same location karibu na hapo inaitwa Shalom.
Yeah.
Ilikuwa ni location same but tunafaa kupiga, unajua ile mambo ya kufanya place inakaa fiti, setup yako inafaa kuwa fiti, but ni location same tu.
No, yeah. Location moja.
Yeah man.
Nafikiri hizo akili zinakuwa so common kabisa bana na wasanii na madirector. Unakuwa tu very creative.
Yeah man.
Space ambayo uko nayo hata kama ni very small space unaitumia vizuri mpaka inaonyesha kabisa bana ile kitu ambayo unataka kuonyesha.
Kweli kabisa. Yeah man.
Na machain na kila kitu, kuna message ambayo ulikuwa unataka kupitisha on this record, yani sema mtu ambaye maybe ako kwenye room right now na ataki kupigia watu kelele na anataka angalie hii video, anafinya mute venye nime mute right now na anataka aelewe what this song is talking about, unaweza ukamwambia inaongelea nini?
The song for the title Free.
Yeah.
We are free from the sin. So unakuta time hiyo video ikianza niko kwa machain, nimefungwa ni kama jela fulani ya maybe mateso fulani huko, situation yuko sawa kabisa na wewe, lakini in the meantime unakuta God amekufightia, kila kitu inakuwa salama kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So the song is all about free. Wakati Yesu alikufa kwa msalaba, aliwafungua nyinyi wote.
Yeah, aliwa set free. You know, eh?
Yeah man.
Nakubali. So basically ni to break away from sin na kujua kuna mtu ambaye anakupambania.
Yeah man, yeah. No.
Kuna line unasema imagine hakuna wa kutenda miracle, imagine you understand.
Yeah man.
Yani imagine kukua kwa situation, life ikuwe hivyo.
Yeah man. Life ikuwe hivyo, imagine. Yeah.
Conversation kubwa sana inaendelea duniani right now kuhusu one of the biggest superstars duniani anaitwa Kanye West ama yeah.
Yeah man.
Na inasemekana nobody now believes kwamba huyu jamaa, huyu Mungu ambaye anamuongelea kila siku ni mkweli ama what is he actually talking about? So he's just Ni mtu ambaye anasema yeye ni Christian, ana serve God na all that stuff.
Yeah man.
He's an artist, akona power kubwa sana. Akitokea aseme yeye ako born again, he's working for God and all that, watu watamfuata sana.
Yeah man.
Akifanya album Jesus is King, ma Sunday service, watu wanamfuata sana. He is an artist.
Yeah man, namkubali sana.
Na kuna perceptions pia ambazo ziko kwamba huyu Mungu ambaye yeye anamtumikia kila siku sio Mungu wa kutusi some community wa Jewish people, sio Mungu ambaye ni racist, sio Mungu, yani matendo yake they don't align na the gospel ya Christ ambayo iko kwa Biblia.
Anaabudu. Eh. Yake ni tofauti.
Watu wanasema hivyo, sio mimi. So inaonyesha how powerful sauti ya msanii iko as far as story ya religion iko concerned.
Yeah man.
No, wasanii wengi sana right now ambao wanafanya secular wanatokea kwanza kuhubiri, kwanza kuongelea Mungu kwenye ngoma zao, kwanza kufanya vitu charity and all the stuff, na wanajaribu kuwafanya watu wa believe kwamba yo, I believe in God too.
Yeah man, unajua ukaa ukijua mambo ya God si kuongelelea peke yake.
Yeah.
Anasemekana faith without action is dead.
Oh yeah.
So ukiwa na imani ya kwamba Mungu wako, unafaa ku act kama huyu Mungu, unafaa kufanya vitu yeye anafaa anafanya.
Yeah. Yeah.
Huwezi nihubiria kuhusu God na kesho nakukuta uko mahali fulani unatia kinywaji.
Yeah.
Hiyo ni tofauti sana.
Okay.
Unajua light na darkness haijaipelekana.
True story.
So kumbuka kwamba sisi ni binadamu na hao wenye wanafanya ngoma pia wanaangalia kitu yenye. Sasa hivi tunaangalia kitu inaitwa trend.
Oh yeah.
Unakuta mtu amefanya ngoma fulani ndo hey, umsema kwa anafanya gospel ndo apate follower wengi sana.
Ndo apate, oh yeah.
Lakini kwa hati yake yeye mwenyewe hajaamua ku receive God kama personal savior kwa life yake. Yeah man, mimi naweza sema hivyo.
Na hiyo inaleta ile aspect ya kwa nini wasanii wa secular wakiamua kufanya one gospel track, hiyo track inakuanga kubwa sana.
Kwa sababu wanafanya secular. So waingie kwa gospel full uone.
No, lakini
Hey, unapata anafanya secular, akifanya kitu tofauti ni kama mtu wa gospel akitoka kwa gospel aingie kwa secular.
so watu wanashtuka.
Kila mtu anataka kusikia, kila mtu anataka kusikia anaimba nini.
Yeah.
Yeah man, unakuta mtu anaimba ngoma moja peke yake alafu arudi kunatulia tena.
Yeah.
Anarudi penye alikuwa mwanzo.
Okay.
Yeah man.
So sio eti sasa ana portray the message na nini.
The main thing Caleb hapa ni umereceive Yesu kwa maisha yako. Umekubali, umeokoka.
That's the story. Uh-huh.
Hiyo ndio unafaa kutuambia, sio muziki.
Oh, yeah.
Yeah man, apart from muziki, are you ready to receive that? Hiyo message unaambia wasee, huyu Mungu mwenye unaongelelea, are you ready kumweka kwa hati yako na kukomboa kwa life yako? Hiyo ndio swali.
Oh, yeah. That's the story.
Yeah man.
Nakubali sana. So wewe hizi mamungu pekee, hizi ma gospel ambazo yeah.
Makanon ni wengi, Canon ni wengi.
Au shtuki nazo sana.
Ah, makanon ni wengi.
Point ni kwamba umeokoka. That's the story at the end of the day.
Yeah man. At the end of the day tunafaa kwa achieve kwenda heaven sisi wote.
Yeah.
Yeah man, tuitwe watoto wa Mungu sisi wote.
Okay.
Lakini sasa tuniambie mambo ya God, Mungu anapenda. Naogopa Mungu pekee na kesho nakuta unafanya shughuli nyingine maana hatari sana. Yeah man.
Hivi hapa Nakuru kuna wasanii wa gospel ambao ni walevi?
Ai. Siwezi kuongelelea Mungu.
No, wapo ama hawako? Ndio wako eh.
Wako tu. Wako.
Na wana kesho wako studio wana record gospel music.
Tena hatari sana.
Na ni wakali.
Hatari sana. Si mchezo.
Lakini pombe na bangi kawaida.
Wanatia mvinyo kweli kweli.
Na since uko kwenye real gospel, na tukianza kipindi ulisema wewe kama Dan Solaris ni mtu ambaye ako very true, na hata bio yako ya YouTube na Instagram, yani unasema ile, yani uko real kabisa na mambo yako.
Yeah man.
Unaongelesha maybe sababu kama wako venye unasema mimi ni watu ambao unaweza wa text, unaweza wa call, mnapatanaga.
Unajua kwa life wanasema ukipanda mahindi utavuna mahindi.
Yeah.
Na ukipanda maharagwe ni maharagwe utavuna. So whatever you sow.
That's what you reap.
Yeah man.
Yeah.
So prepare, kila kitu kuna consequence yake.
Yeah.
Ukileo ukikunywa pombe chini ya maji, jua kwamba Mungu macho yake inaona kila mahali. Hata ufanye, hata ujifiche chini ya rungu ukikunywa, kumbuka na kuona.
Yeah. Yeah.
Na the time itafika, ukweli utajionyesha tu hivi wazi.
Yeah.
So you better change and return kwa Jesus ikuwe fiti. Repent your sin, Mungu akusamehe, tusukume huduma mbele.
Mkuwe free.
Yeah man, kuwa free bana.
Yeah.
Yeah.
Hujai kuwa na yani maybe uko kwenye location fulani ama environment fulani yenye watu wanatumia hizi vitu ambavyo tunaongelea leo, na uka maybe
Yeah man. Mimi nimezaliwa ghetto. Unajua ghetto anything inafanyika kwa yeah man.
anything is available. Yeah.
So mimi nashukuru Mungu tulikuwa kwa hiyo tabia na tumejua tumepitia kwa hiyo process yote mpaka tumefika hapa.
No eh. No eh.
So imenipata mara nyingi sana, mara mob. Lakini mimi nikiangalia msee akitumia hivi, hata nilikuwa na yeye job, tukipiga kazi naambia bro, Hiyo kenye unafanya sio fiti.
Yeah. Yeah.
Sio fiti, unafaa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Nimepitia kibao sana, lakini najaribu kuchange, kumuonesha kenye unafaa kufanya ni hii na hii, ni better ukunywe maziwa, hiyo kamnyweso yenye unatia si poa.
So sio tu kumwambia usifanye, unampea instead ya kufanya hii.
Wajua wanasemaje Caleb, kitu mzuri sana kwa hii life ukitaka kuwin mtu, muoneshe love.
Yeah. Show love.
Ukimuonesha love anaona yenyewe hata yeye mwenyewe akienda kujificha, hata akifanya peke yake atasema yeye huyu jamaa ananifanyia hivi na mimi nafanya hivi kwa nini?
Yeah.
Atawacha tu yeye mwenyewe.
Nakubali.
Yeah man.
Nakubali. Good video pia, shout out to Caesar one more time. Hapo kuna Babu Young na pia on social, Uswazi on social media umekaa kama mnapostiana sana.
Nashukuru sana. Yeah man, Swazi. Yeah man.
Wana appreciate kabisa bana kazi ambayo Big Brand wanafanya. You got a record pamoja ya Back to the Sender kama sijakosea.
Back to the Sender, Shaduf Melody, upate kuna hapo hivyo Uswazi Boy, kuna Babu Young hapo ndani.
Shadow Fair. Yeah. Yeah.
Track nyingine hatari sana.
He's a good rapper. Kuna possibility maybe wewe Shize na Babu Young maybe kwenye record next year.
Siwezi mind.
Nobody knows pia.
Yeah man.
Mungu akiwapo wai inafanyika tu.
Muhimu sana.
At the end of the day sisi ni vijana, so sio mbaya.
Yeah man.
Ili kucost pesa ngapi hii video ya free?
Free. Free your video bana. Niseme ni Mungu tu.
Yeah.
Kwa sababu Caesar alikuwa na mpango yake, unakuta alikuwa maybe ako na shughuli na pia akatokea kwa video.
Okay.
Tulikuwa tunapanga, unakuta maybe ako na maybe mambo ya familia kwa na mhandahanda.
Yeah.
Alikuwa mashamba akatokea. So niseme kitu kama 20 hapo.
Yeah.
Yeah man.
Ndo bei kabisa bana right now kwenye hii city kufanya na nini.
Yeah man. Yeah man.
Kwenye hashtags ambazo umeweka kwenye free, kuna a couple of captions ambazo ningependa kuongelea. One of them ni Dubstream Entertainment, ni kampuni ambayo wanajaribu kuprotect content ya wasanii especially kwenye YouTube. Nyingine ni sijui ni Didido Media or something.
Huyo ni msee mwenye alikuwa ananisaidia pia mambo na kupush video pia.
Yeah.
Yeah man, ni media tu fulani tu.
So ni marketing too at the end of the day.
Yeah man.
No, haijaitokea mtu ambaye anataka kucosign MC Shize.
Yeah.
Let's say mi nataka ni kusign hapa tusaidiane kwa hii sababu nyinyi mko na lebo yenu.
Yeah man.
Sasa mtu ambaye mnafanya ni yani kusign tu maybe mi na handle tu distribution ya ngoma zako pekee.
Ile kusainiwa personal. Sasa hii niko na mshikaji pia.
Yeah.
Apart from Shaduf kuna mshikaji pia mwenye anaitwa Alante, DJ Alante pia.
Yeah. Alante.
Ananisaidia vitu kiasi kiasi, maybe mambo na poster unakuta ananishikilia hiyo side.
Yeah.
Maybe mambo na kuplay ngoma, kama kuna maybe interview anaweza nitafutia, inakuwa sawa hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah man.
So it's easy kabisa bana kufanya kazi na watu wengine pia.
Ni easy kabisa. As far as una work na unafanya kitu fiti, wanajitokeza wenyewe tu.
Why not? Hebu nikuulize swali moja before tupige free. Nyota alikuwa hapa the other time akaniambia ni ngumu sana kufanya kazi na female artist. Nyota is a secular artist, lakini yeye alisema ni ngumu sababu most of them waga, yani kama inahitajika twende chap chap kwa situation fulani, mtoto wa kike pengine bado anataka aji, you understand?
Ajipodoe.
Anachelewa sana. Alafu akadescribe according to him wengi ambao wako kwa industry sio wapambanaji kihivyo. Kwenye gospel wewe collab zako hazijatokea sana Shize na mtoto wa kike fulani. Ni sababu zako ni hizo hizo tu ama
Time haijafika.
timing tu?
Haijafika, unakuta umeandika maybe nini yako ya mwaka mzima na yuko maeneo.
No, eh?
So huwezi force.
Lakini time yako haijafikaga yani toka 2016.
Na ikifika tu itafanyika. Hatu force. Tuna work tu, unajua.
Hakuna ngoma yote ambayo ushaitengeneza ukasema yo I might need a female voice on this one.
Kuna dem mwenye anaimba anaitwa Christine.
No, eh?
Anaimba fiti. Siwezi mind kufanya kazi na yeye, anapiga ngoma poa, anakaa mfiti sana.
Okay. So ikitokea anahitajika atawekwa tu, ita happen.
Itafanyika tu bado. Yeah man, so next year kuna vitu kibao sana, watu kama hao tutafanya nao collab pia. Siwezi mind.
Okay. Huyu dancer moja ambaye yuko kwa hii video ni nani bwana? Huyu kijana anapambana sana huyu. This guy.
Huyo ni kijana wa sister yangu, huyo nilikuwa naongelea, huyo ni Kasayole sasa.
Oh, huyu ndo ana deliver my eyes.
Yeah man, ukitaka ice, ukitaka marash, unahala tu inakuwa sawa.
Okay. Inakuwa poa sana.
Yeah man.
Ladies and gentlemen, wacha tupige free MC Shize. Bado tuko na mastori kadhaa sana kwenye speaker zako. Stick around. Remember kuna extra extra vibes zinakuja just in a few. Tukishapiga hii, of course tutapiga number 5 ni Addicted ya Nimo Mybenz, number 4 ni Weza ya Free Ranza, number 3 ni Shapona ya Western Party, alafu number 2 itakuja Dreamer ya Johnny C Johnny Celeb. Tutakuja kumaliza na number 1. Hii ni vibe yetu na ni vibe kama lote. I'm the once amazing, always amazing Caleb Koyo. Tuko Caleb Koyo Avenue. Niko na kijana wa Big Brand Ministry ama Big Brand Entertainment. Ni ministry ama ni entertainment?
Hii ni ministry. We don't entertain.
Ni ministry. You don't entertain.
We minister. We minister. Yeah man.
Nakubali.
Yeah.
So inabidi watu wajue.
Hii ni ministry.
Yo, hii ni ministry.
You in the ministry, you're not in the
Yeah, ukientertain watu wafurahia waende nyumbani, lakini sisi tuna minister ubadilike bana. Wacha njia mbaya, fuata Yesu.
Free ndo hii hapa, enjoy now.
Jamani.
Kaka.
Vipi?